Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Jifunze Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na leo tunaenda kutizama usomi ndani ya dini. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba imehimiza mtu asome, imehimiza mtu ajitolee katika kusoma, kwa sababu ibada zote zinahitaji elimu. Utakapokaa wewe hauna vikao vya elimu, umehasirika, bimaana ibada utakazozifanya zitakuwa hazina msingi wa elimu, ndio itakuwa makosa. Na kuna watu aina hii ambao watakuja mbele ya Allah wanao ibada masha Allah zimejaa masha Allah, lakini hawajui walikuwa wanafanya ibada nini, yani hawajui walikuwa wanazifanya vipi. Mola, watu kama hawa Mwenyezi Mungu anasema a'maluhu mardudatun la tuqbal, amali zake zitakunjwa kunjwa na warudishi wenyewe hazitokubaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosekaniwa msingi wa elimu. Ni muhimu sana. Hebu tusikize mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hii ndio yatakikaniwa katika mujtamaa wetu haswa. Hadithi inatoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam idha jalasu kana hadithuhum yani alfiqha. Mwanzo tazama wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wakikaa kwenye vikao vyao, mazungumzo yao ilikuwa ni fiqihi. Na nikisema fiqihi bimaana mazungumzo yao ni namna gani watakuza dini yao kupitia elimu, kwa sababu fiqihi ndo asasu dini, ndo msingi wa dini. Swala yako huwezi kuiswali ikiwa hujui fiqihi, zaka yako huwezi kuitoa ikiwa hujui fiqihi, Ramadhani yako huwezi kuifunga ikiwa huna fiqihi. Sasa hao wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mazungumzo yao yalikuwa ni fiqihi. Je, sisi tuko namna gani? Leo sisi tuna vikao vingi sana, vijana kwa watu wazima. Wazee utapata wana vikao, badala wazungumze fiqihi kuhusiana na ibada zao, utapata wanazungumzia upuzi na mambo ambayo kwamba yasiokuwa na maana. Ukipata vikao vya vijana utapata ndani yake stori za matusi, kejeli, urongo mtupu, ambapo yatakikana tujikuze upande wa elimu kwa kuketisha vikao mbalimbali ambavyo kwamba vikao hivi vinazungumzia suala la fiqihi. Kisha illa an yaqra rajulun suratan, na walipokuwa hakika masahaba huwa wenyewe wakisikiziana Qur'an. Hebu soma Qur'an yako tusikize, soma suratul Fatiha nikusikize, soma sura fulani nikusikize, wenyewe wakipenda. Hivi ndio ilikuwa vikao vya masahaba. Sisi twasikiziana upande wa manyimbo, umbea, mambo yasiotuhusu, ndo vikao tulivyonavyo, ndo utapata upande huo ukija watu ni mahodari, lakini upande wa dini ni mushkil. Hata kuna video moja imetembea sana, imeenea. Mmoja aliulizwa, msichana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, anaulizwa Damu ni nyimbo yake mpya ya mwisho kupiga ilikuwa ni nyimbo gani? Yule msichana masha Allah akaitamka vizuri na akaimba vizuri. Akaulizwa suala la pili, akaambiwa nitajie maneno mawili ambayo kwamba Mtume aliyasema katika Hijjatul Wadaa. Wallahi maskini akawa hajui. Angalia hali ilivyokuwa. Nini? Vikao vyetu twazungumzia mengine, hatujapeana elimu kipaumbele ili ibada zetu ziwe ziko sawa. Lakini masahaba vikao vyao ni hivi vya kuzungumzia fiqihi, vya kusikiziana Qur'ani. Au yaamura rajulan biqiraati sura, au mmoja atamrisha soma sura. Leo mtu akiamwambia soma sura atakwambia kwani unafikia mimi sijasoma madrasa? Afikia mimi la.
Siku mambo ya kutosoma madrasa, ile kusikizana kama tunavyozungumza mazungumzo mengine, pia kadhalika vikao vyetu vyatakana tusikizane Qur'ani, tuzungumzie fiqihi, tuzungumzie sira, tuzungumzie tauhid. Hivi ndio vikao ambavyo kwamba vinavyostahiki tuwe navyo ili tujikuze upande wa elimu. Na haya nayotoa mimi mzungumzaji na mtazamaji, tujihimizane katika suala zima la kusoma, haswa katika vikao vyetu ambavyo tunavifanya mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.